Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako.
Kwa sababu ninaifuata sheria ya Roho wa Kristo,
Because I'm following the law of Christ Jesus
yule aokoaye, aponyaye,
that saves and heals.
hata nijapokwazwa mimi najifunza kusamehe, kuachilia.
Even though I'm offended, I learn how to pardon and forgive.
Sina hukumu hapa ndani ya mauti wala ya dhambi.
I do not have the condemnation of death or sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ninaifuata sheria ya Roho wa Kristo
Because I'm following the law of the law of Christ that says, love brethren,
inasema, penda ndugu, tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
follow peace with all people.
watu wote, hata wale wamekutukana, lakini wewe hulipizi matukano.
All people, even those who have insulted you. You should not pay back by insulting.
Niweje na hukumu?
You don't go with condemnation.
Hata shida ikija niwe na hukumu, niombe huku nina hukumu, kwa sababu naifuata sheria ya Kristo imeniacha huru na hukumu ya dhambi na mauti.
When a problem comes and you're condemned, and you pray when you're condemned, because I follow the law of Christ that has let me free from the law of sin.
Maana ninaifuata sheria ya Kristo ile ya uzima isemayo, samehe, achilia, usiwe na neno na mtu.
Because I'm following the law of Christ of life that says forgive and pardon. Have nothing against anyone.
Ndio sina hukumu ya mauti wala
That's why you do not have the condemnation of sin or death.
ya dhambi. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tena ijapokuwa huna hukumu hiyo, ukitaka Mungu afanye kazi na wewe, hata maombi yako ayasikie, ujapoomba sema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Even though you do not have the condemnation, if you want God to work with you, for your prayers to be heard, when you pray, say, Lord, I'm a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Usihesabu haki zako hizo.
You should not esteem your righteousness.
Amen.
Amen.
Kama hawa watu wawili walioenda hekaluni,
Just like the two people who went to the temple.
ukisoma Luka 18,
When you read Luke chapter 18,
ndio mweza kwa uongofu, mna imani kubwa
you can be Christian with great faith
na maombi makubwa makubwa marefu marefu, lakini ushangae mbona Mungu hasikii.
and a lot of long prayers, and you're surprised, why is God not hearing you?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umuombapo washikamana na haki zako na dhamiri yako kutohukumika na haki zako ambazo umezitenda.
Because once you pray, you cling to your rights and your consciousness not being condemned, your rights that you've done.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue inaweza kuwa kwa njia nyingine mawazo yako, fikira zako zimemuudhi Mungu.
Not knowing, maybe in another way, your thoughts are not good before God.
Haleluya.
Hallelujah.